Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya Mwanavumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua kwa sasa timu zetu kubwa zimezidi kujikita katika kambi, yani tunazungumzia Simba iko kule Joburg, yani Johannesburg, katika hoteli ya nyota 5 ambayo wanasema kiukweli ndio iliyofikiwa na timu ya Uingereza kipindi hicho inashiriki katika kombe la dunia, yani World Cup 2010, yani ambapo ulifanyika katika nchi ya Afrika Kusini na Spain kuchukua hilo kombe. Kama unajua kipindi hicho Uingereza ikiwa chini ya Fabio Capello ilikuwa ni timu yenye mbwembwe na timu ambayo kiukweli ilikuwa ni miongoni mwa timu zenye ushindani wa kutosha. Sasa wanakwambia Simba ndipo ilipofikia katika hoteli hiyo ambayo kiukweli ni hoteli ya nyota 5 na imewafanya washabiki au imewafanya wachezaji wa timu hiyo ya Simba kujisikia vizuri, kujisikia furaha na kufurahia, kwani wengi wao hawajawahi, wachezaji wapya hawajawahi safiri kuelekea katika nchi ya Afrika Kusini. Hata Wabrazili wa timu hiyo wameweza kufurahia kambi ya timu hiyo na kuona kabisa kwamba Simba ni sehemu sahihi kwa wao kucheza mpira. Hiyo inatupa picha nzuri kwamba msimu ujao, kwa maandalizi hayo, Simba msimu ujao lazima afe kipa afe beki, lazima itwae kombe. Na kama ahadi yao ilivyo ni kwamba malengo yao ni kufikia hatua ya fainali na kulichukua kombe la CAF Champions League. Kama unavyojua kombe hilo limefikia hatua ambapo Simba ilifikia hatua ya robo fainali ambayo haijawahi kufika takriban miaka 30 iliyopita. Na baada ya kusikia habari hizo ni kwamba kuna taarifa iliyovuka katika mitandao ya kijamii na taarifa ambayo Wanavumbua TV pia tumeipata, tunakuletea wewe kwamba yule mchezaji Khama Billiat anayekipiga katika klabu ya Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, wengi tunamkumbuka hasa kupitia AFCON 2019 ambayo nchi ya Zimbabwe, ambayo nchi anayotokea Khama Billiat, ambaye ni miongoni mwa mafundi wa kuchezea mpira na miongoni mwa viungo washambuliaji hatari ambao walifanya makubwa sana katika mechi ambazo Zimbabwe japo ilitolea katika hatua za awali. Zimbabwe ilicheza dhidi ya Misri, dhidi ya Uganda na dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini katika mechi zote Khama Billiat alionyesha ni miongoni mwa viungo wasumbufu na wenye uwezo. Sasa wanakuambia Khama Billiat tayari ameonekana akifanya mazoezi na timu ya Simba, na hii kama unavyojua Simba ilibakiza nafasi moja tu kwa ajili ya usajili baada ya kuonekana Juuko Murshid analeta nani sekeseke, Emmanuel Okwi kaondoka katika timu hiyo. Wanakuambia Simba imempata Khama Billiat kama miongoni mwa viungo washambuliaji ambao wataisaidia timu hiyo katika msimu huu unaofuata, yani 2019 2020. Naam, sisi kama Wanavumbua TV tumemshuhudia Khama Billiat akifanya mazoezi na Simba na akiwa jirani kabisa na wachezaji wenzake kama kina Ibrahim Wajibu, akina Jonas Mkude na wengine wengi, na akiwa na shauku sana ya kujua Kiswahili, aweze kujua maneno mawili matatu ili akija huku Simba aweze kuwa miongoni mwa wachezaji ambao sio wageni sana katika kuijua lugha ya Kiswahili. Naam, walivyoulizwa viongozi wa Simba wakiongozwa na mtendaji mkuu, afisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Crescentius Magori, pia Haji Manara msemaji wa timu hiyo, walisema Khama Billiat yupo kwa ajili ya mazoezi, lakini kuna surprise ambayo inaandaliwa na Simba katika ile inayoitwa Simba Day ambayo ni kama unavyojua ni tarehe 8 mwezi wa 8 ambayo itafanyika msimu huu, na wanasema walibakiza nafasi hiyo moja kwa ajili ya kumtangaza mchezaji huyo, na imebaki kuwa siri kwamba wale walioona inabidi wabaki kuwa siri, lakini wale ambao hawajaona wasubiri hiyo surprise ya Khama Billiat kuingia Simba.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.